Israel inataka Urusi kushiriki katika juhudi za amani zinazolenga kumaliza mgogoro wa dola hiyo ya Kiyahudi na kundi la wapiganaji la Hezbollah la nchini Lebanon. Gazeti la Israel la Ynet na vyombo vya habari vingine vingi vya ndani vimeripoti vikinukuu maafisa wanaohusika na mazungumzo hayo. Kwa mujibu wa ripoti hizo, Yerusalem Magharibi inatarajia kuwa ushiriki wa Moscow unaweza kuongeza utulivu katika makubaliano yoyote ya baadaye na kupunguza utegemezi kwa Marekani. Warusi watakuwa na jukumu maalumu katika kutekeleza makubaliano hayo na kuzuia kuzuka kwa ghasia zaidi, chanzo kimoja kililiambia Ynet. Akizungumzia ripoti hizo, Orna Mizrahi aliyekuwa naibu mshauri wa usalama wa taifa wa Israel aliliambia Newsweek kuwa ingawa Israel inawapendelea wa Marekani, inaelewa kuwa uhusiano mzuri wa Urusi na Iran unaweza kuchangia utulivu wa makubaliano yoyote kuhusu Lebanon yatakayofikiwa baadaye. Jambo lingine ni kuwa wao ni sehemu ya watano wa Baraza la Usalama la UN, na tukifikia hatua ya kuwa na aina fulani ya azimio jipya kuhusu kusitisha mapigano katika Baraza la Usalama la UN, tungependa Warusi walipitishe, alisema. Vyombo vya habari vya Israel viliripoti wiki hii kuwa mazungumzo ya makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Lebanon yamefikia hatua za juu. Mjumbe wa rais wa Marekani Joe Biden, Amos Hochstein, anayesimamia upatanisho kati ya Israel na Lebanon, inaripotiwa kuwa amefikia makubaliano ya awali juu ya makubaliano hayo wakati wa ziara yake Beirut mapema wiki hii. Makubaliano hayo yanahusisha utekelezaji mpana wa azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa namba 1701 lililopitishwa mwaka 2006 ambalo linadai kuondolewa kwa vikosi vya Hezbollah kutoka mpaka wa Lebanon na Israel. Pia linatambulisha utaratibu wa kimataifa wa kusimamia eneo hilo na kushughulikia madai ya ukiukaji kutoka kwa Israel au Lebanon, na linaripotiwa kuzuia Hezbollah kujipatia silaha, jambo linalomaanisha kundi hilo litazuiliwa kupata njia za kijeshi. Maafisa wa Israel waliliambia gazeti la Ynet kuwa makubaliano hayo yakisainiwa yataanza na kusitisha mapigano kwa siku 60, kipindi ambacho utaratibu mpya wa kusimamia eneo hilo utaanzishwa. Inaripotiwa kuwa Hochstein anatarajiwa kufika Israel kabla ya uchaguzi wa rais wa Marekani uliopangwa kufanyika Novemba 5 ili kukamilisha makubaliano hayo. Ripoti hizo zinadai kuwa Moscow tayari imejadili hali hiyo na Iran, ambayo inasemekana kulihimiza Hezbollah kukubali masharti hayo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov Ijumaa hakuthibitisha wala kukanusha ushiriki wa Urusi katika mchakato wa amani, lakini alisema Moscow inaendelea na mawasiliano na pande zote za mgogoro. Na bila shaka kama msaada wetu utahitajika, Urusi iko tayari kuchukua nafasi yake, alisema. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.